Habari, ni Grayson Daniel kwa mara nyingine tena nakukaribisha kwenye video. Nilikutana na swali moja hivi na rafiki yangu mmoja aliniuliza kwamba ni maeneo gani ambayo yanafaa kupakwa epoxy na mengine ambayo yanafaa kupakwa polyurethane. Nikaona bora nitengeneze video ili nielezee maeneo gani ambayo unaweza ukapaka epoxy na maeneo gani ambayo unatakiwa upake polyurethane. Haya, tuanze. Namba moja, kwenye mbao. Kuna floor za mbao ama nyumba za mbao, yani maeneo yote yenye mbao unatakiwa upake nini, epoxy ama polyurethane. Najua mbao iko flexible, mbao sio ngumu, mbao ina mchezo wa kubendi. Kwa hiyo sehemu zote ambazo zina mchezo wa kubendi epoxy haifai, kwa sababu epoxy ni ngumu. Epoxy ikipata sehemu ambako pana bendi panakunjika, epoxy ina uwezekano wa kuvunjika kwa sababu yenyewe sio flexible. Kwa hiyo nashauri kwenye maeneo yenye mbao, yenye floor za mbao, nashauri tupake polyurethane, itakuwa chaguo zuri kwa sababu polyurethane yenyewe ni flexible, ina flexibility kidogo. Kwa hiyo itafaa kwenye mazingira ya mbao kwa sababu yenyewe ina uwezo wa kukunjika. Ina uwezo wa kukunjika, sio kukunjika lakini ni laini, ina flexibility tofauti na epoxy yenyewe ni ngumu kabisa, ni ngumu, yani ikikauka inakuwa ngumu. Kwa hiyo kwenye sehemu zenye mbao epoxy itavunjika, na shauri tutumie polyurethane. Sehemu ya pili, viwandani. Kwenye swala la viwanda kidogo hapo kuna mgawanyiko kwa sababu inategemea na aina ya kiwanda. Lakini vile viwanda ambavyo vinakuwa vinatumia mashine nzito, kwa mfano kama foko au kuna magari makubwa yanaingia ingia kwenda kuchukua mizigo ama kuweka, nadhani epoxy itafaa kwa sababu epoxy ndio ina uwezo mzuri sana wa kuvumilia sehemu ambazo zinapitiwa na vitu vizito kwa juu. Epoxy itafaa hapo juu. Kwa hiyo kwenye viwanda hivyo utatumia epoxy. Kwenye viwanda ambavyo ni vya kawaida, viwanda ambavyo labda vya havitapitisha magari makubwa ama vitu mazito mazito, polyurethane inaweza ikafaa. Kwa hiyo unaangalia tu aina gani ya hiki kiwanda, aina gani ya magari ama mashine ambazo utakuja kukaa hapa juu, unaangalia hivyo. Ukiona kama ni viwanda ambavyo vinaingiza vitu vizito vizito, epoxy itafaa. Kama ni kiwanda ambacho hakiingizi vitu vizito vizito, polyurethane inaweza ikafaa. Pia kwenye viwanda tuna vile viwanda ambavyo vinakuwa tunaziita freezing industries. Yani kwa mfano kama vile viwanda ambavyo vinatumika kutunza vyakula, kwa mfano kama samaki au nini, ambako kunakuwa kuna hewa ya baridi, kuna baridi sana. Sehemu yenye baridi epoxy haipendi baridi wala haipendi joto ambalo limezidi. Kwa hiyo kwenye freezing industry ambayo tunaomba tutumie polyurethane, lakini pia kwenye kwa mfano vile viwanda vya chuma ambavyo vinatumika kufua chuma, vile navyo tutumie polyurethane kwa sababu temperature mule ni kubwa. Ikiwa kubwa sio nzuri kwa epoxy, na pia ikiwa ndogo sio nzuri kwa epoxy. Epoxy haipendi joto ambalo limezidi, alafu pia haipendi joto ambalo limepungua sana. Sehemu nyingine ni maabara, yani kwenye sehemu za maabara mara nyingi huwa tunatumia muda mwingine zote tunazitumia. Kwa sababu gani? Unaweza ukatumia epoxy self leveling kwa chini, alafu juu kwenye ile clear ya mwisho unatumia polyurethane. Ya, hiyo inakuwa vizuri, inakuwa imekaa vizuri kwa sababu in case kama kutoka kuna kemikali ambazo epoxy itashindwa kuzimanage, basi polyurethane itaikinga ile epoxy kwa chini. Kwa hiyo ndio huwa tunafanya hivyo kwenye upande wa maabara, huwa tunazitumia zote.
Self leveling epoxy inaanza chini, alafu juu kuna kuja unatumia tunaita PU clear. PU clear, Polyurethane clear. Tunapaka kwa juu. Ni hayo tu kwa siku ya leo. Najua umejifunza kitu kipya. Pia usisahau kusubscribe kwenye channel yetu kwa ajili ya kupata information, na usisahau kulike na kucomment. Alafu asante kwa kuangalia mpaka mwisho. Natumaini nitakuona tena. Grayson Daniel, I'm out.